Twende.
Bwana Mnandi, umekuja kushuhudia mabingwa wakikabidhiwa kombe lao.
Ya, nimekuja, nilikuwa naelekea Arusha, nadhani unaona na begi nimelibeba hapa.
Eh?
Sijagi na begi uwanjani, lakini nimekuja na begi sasa niko safarini naelekea Arusha.
Eh.
Lakini nikapigiwa simu na viongozi wa Simba, nenda katuwakilishe kwa sababu jamaa zetu leo ndo wanamalizia msiba. Na sisi tuna shughuli ya kinchi.
Eh.
Kwa hiyo tumeenda kufanya shughuli yetu ya kinchi Arusha, lakini hapa kuna jambo pia la kinchi pia la kwenda kumsafirisha marehemu wetu na kwenda kumzika pale Jangwani.
Eh.
Maana leo atatembezwa na helikopta nchi nzima.
Eh.
Kwa hiyo baada saa 1 jioni tutamzika pale Jangwani makao makuu yao.
Msiba tena, msiba wa nini tena? Leo ni sherehe bwana.
Sherehe vipi sasa kati kwani kufa ni sherehe au jui?
Eh?
Sherehe za mwanadamu ziko tatu.
Ehe.
Kuna kuzaliwa, kuna kuoa na kufa.
Ehe. Ehe.
Ni sherehe za mwanadamu hizo.
Ehe.
Kwa hiyo leo ni sherehe ya tatu kwamba amezaliwa na anakufa baada ya miaka mitatu, kwa sababu NBC mwaka juzi sawa, mwaka jana na huu mwaka wa tatu, si ndio?
Eh. Ehe. Ehe. Eh. Eh.
Ambaye mwaka juzi alikuwa Vodacom, mwaka jana NBC na huu mwaka wake wa pili NBC, si ndio?
Ehe. Eh.
Kwa hiyo maana yake moja kwa moja kwamba ndio tunaenda kulizika ile kombe kwa mara ya tatu, sababu ukishachukua mara tatu ni la kwako.
Eh.
Kwa hiyo moja kwa moja ni marehemu, tunaenda kumzika pale Jangwani.
Eh.
Ya, kwa hiyo nilikuja kwa ajili ya kuwakilisha viongozi wa klabu ya Simba na wanachama na mashabiki kwa ujumla kwenda kumzika marehemu wetu ambaye amedumu ndani ya miaka mitatu.
Eh.
Tulimpenda sana.
Ehe.
Tuendelee kubaki nayo, lakini ndio hivyo Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Eh. Bwana, wanasema mmewakimbia.
Ya?
Wanasema mmewakimbia, mmeenda Arusha.
Yani Arusha tumeenda kufanya jambo la kinchi kuhusu football.
Eh.
Leo hakuna jambo la football.
Eh.
Leo kuna jambo la kumpumzisha marehemu wetu ambaye tulikuwa naye kwenye football miaka mitatu iliyopita.
Eh. Eh.
Kwa leo ndo tunaenda kumpumzisha pale Jangwani pale.
Eh. Eh. Oh, nyinyi hamjamkimbia.
Hatujamkimbia kwa sababu sisi tunakaa mitaa tofauti.
Aha.
Tunakaa mtaa wa Msimbazi, lakini wao wanakaa mitaa Twiga na Jangwani.
Eh.
Kwa hiyo leo tunaenda kufanyaje?
Eh. Eh.
Kwenda kuwapumzisha.
Eh.
Tulipumzisha kombe la mkoloni la miaka 20 iliyopita.
Eh.
Nadhani nalikumbuka ilichukua 2015, 16 na 17.
Eh. Eh. Eh.
Tulilizika, lakini haikuwa sherehe kama namna hii ya kwenda kumzika marehemu wetu yule.
Eh.
Lakini marehemu huyu unaonekana amepata watu sana kuliko wa 2017.
Eh.
Kwa hiyo kikubwa niwaombe ndugu zangu wana Simba mlikuwa karibu, tuje tumsindikize marehemu wetu kwa sababu leo anatembea kwa helikopta.
Eh.
Anaonekana na thamani kubwa huyo alokufa, tofauti na ule 2017. Kwa hiyo naomba mje kwa wingi ili tukamsupport tukamzike pale majira saa 1 jioni.
Wanasema wanawaletea pia Arusha kombe lao mlione.
Sio kombe, ni marehemu. Hivi unaelewa neno marehemu?
Hilo ni kombe bwana. Na nyinyi mlikuwa kwenye mbio hizo za ubingwa.
Ipi? Wewe ushawahi kuona Simba wanatembeza kombe kwenye helikopta la ligi?
Eh, na nyinyi mlikuwa mna nyinyi wanasema mlikuwa kwenye fuso.
Tulikuwa kwenye nini?
Fuso.
Makombe ya ligi huwa yanatembezwa kwenye Fuso, Costa, basi lolote kubwa. Hata walifanya hivyo mwaka jana. Walibeba kwenye basi kubwa, walikuwa nje, lakini hawakubeba kwenye ndege. Lakini wamebeba kwenye ndege kutokana kwamba marehemu huyu ana thamani kubwa kuliko marehemu 2017. Sio, umeelewa kwa makini?
Ehe.
Ukishachukua mara tatu, maana wewe ni wa kwako moja kwa moja.
Eh.
Kwa hiyo ni marehemu tunaenda kumzika. Tulimzika kwa miaka 20 iliyopita.
Ehe.
Tulimzika pale. Na sisi tukachukua mpya.
Eh.
Huyu alianza na sisi.
Eh.
Sawa?
Mm.
Kwa hiyo sisi tukamwachia hawa jamaa wakaendelea nayo.
Eh.
Kwa hiyo tunaenda kumzika tena kwa mara ya tatu. Kwa hiyo maana yake wanaaga mashindano mwakani kwamba wao ubingwa ni basi, kwa sababu wao kanuni yao mwisho mara tatu kwa kipindi hiki cha karibuni.
Ehe.
Sasa tukichukua tunazidi mara tatu. Nadhani unaelewa hilo.
Aha.
Kwa hiyo maana yake ndio wanaaga watu wasiojua kwamba kwa nini natembea na helikopta, maana ndio tunaenda kuzika pale.
Eh.
Tukishazika tunaanza kuchukua sisi kitu kipya. Alafu wao ndio wataendelea nacho, mwisho tukienda kuzikwa tena. Hiyo ndio historia yao miaka yote.
Eh. Nafasi ya pili ni vita kweli kweli.
Ya, hiyo haina ubishi. Nafasi ya pili ni vita, na tunajua vita hii haipo kwa ajili ya wanasimba tu.
Eh.
Haipo kwa ajili na Azam tu.
Eh.
Vita hii ipo kwa ajili ya vilabu vitatu Tanzania.
Aha.
Sawa eh? Na kuna mwingine sitomtaja, lakini ana nguvu kubwa sana kwenye hii vita.
Aha. Eh. Eh.
Yupo chini ya panzia, tunamfahamu, lakini akaye akijua Mwenyezi Mungu ndio mtoa riziki, sio mwanadamu.
Eh. Eh. Eh.
Sisi hii vita tutashinda.
Eh.
Tena ni kuahidi tutashinda hii leo.
Eh.
Hatutofika Jumanne. Hii vita tutashinda siku ya leo ambapo tunaenda kumpumzisha marehemu wetu. Wakati tunamwombea dua pale, tunaiombea na Simba iweze kufanikiwa kushika nafasi ya pili kama miaka miwili iliyopita na kuelezea kuitetea nchi hii.
Eh.
Maana Simba ndio watetezi wa nchi hii.
Aha.
Hakuna mtu mwingine. Ukizungumzia football utazungumzia Simba Sports Club.
Eh. Eh.
Ukizungumzia siasa utazungumzia ambao leo tunaenda kuzika kombe lao pale.
Eh. Aha.
Ukizungumzia masuala mengine ya miundombinu utawazungumzia wana lambalamba. Haina ubishi. Hamna klabu ambayo inamfikia wana lambalamba kwenye miundombinu.
Eh. Eh.
Lakini kwenye pichi bado hawajatushawishi.
Bado.
Ya, bado hawajatushawishi kwenye pichi. Lakini miundombinu wanafanikiwa.
Eh bana.
Kwa hiyo niwaombe wana Simba wenzangu, najua wenyewe wanakuja kwenye msiba wao, lazima waje.
Aha.
Na mimi nimekuja kuwakilisha kama mtani, nimepewa mamlaka na viongozi wa klabu ya Simba kwa ridhaa maalum, kwa sababu tunakaa mtaa wa Twiga na Jangwani, sisi tunakaa Msimbazi.
Eh.
Lazima waanzie kwetu uende Jangwani. Kwa hiyo hatuwezi tukawaacha.
Eh.
Sisi tunazikana, tunakaa vijiweni, tunazungumza pamoja, tunakaa karibu muda wote, tunacheza bao kwa pamoja. Hatuwezi kusapotiana kwenye masuala kama haya. Tutaachana kwenye masuala mengine, tukutana dakika 90 maadui.
Eh.
Tukitoka hapo sisi ni ndugu.
Eh.
Pamoja kuna watu wanafanya mpira uwe kama uadui, lakini mpira ni urafiki, unajenga undugu.
Eh.
Kwa hiyo sisi tumekuja leo kuwasaidia Kwa kutembeza ile kombe kwenye helikopta.
Eh.
Lakini niwaahidi kwamba huu ndio mwaka wao wa mwisho kuchukua taji. Kwa hiyo watapumzika kwanza, wawaachie wenye mpira wao Tanzania waendelee kutamba. Na sasa tutatamba zaidi. Sio miaka minne. Tutatamba zaidi ya miaka minne. Walilia wameenda kwa mama. Na sisi tumewasikiliza kwa sababu mama kaweka tumboni miezi 9. Lazima mheshimu mama. Ndio ametufanya sisi tuwe duniani. Mama angetaka kutokukutoa asingekutoa. Kwa hiyo tunawaheshimu mama, wamechukua mara tatu. Tunaenda kuzika kitovu pale. Tuwaahidi. Hii tena ni sherehe ya wana Simba kuanzia 2025, 2024, 2025. Simba Sports Club ubingwa tena Msimbazi. Ya.
Bana, umejiandaa kwa ajili ya mkesha?
Wa nini?
Mkesha wa wananchi.
Mkesha wa nini? Ah, okay. Tunapozika hitima siku zote haisubiri mpaka ufike siku ya 40. Hitima unaweza kufanya siku ile ile ya msiba. Kwa hiyo naamini leo kuna hitima, kuna ng'ombe watachinjwa. Kwa hiyo wana Simba wenzangu, tunyongee pale mitaa Tiga na Jangwani, twende tukale pilau pale. La hitima.
Supu.
Mimi binafsi ni shehe ambaye nimeteuliwa, sitovaa hii. Nikishakuwa pale jioni baada ya msiba, sababu ni hitima, tutakaa pale, tutavaa bagashia zetu, tutaanza kusoma kitabu. Sisi ni mashehe bwana. Kwa tutasoma pale.
Kwa hiyo umejiandaa kunywa supu tayari.
Tutamuombea dua marehemu wetu. Sasa supu sinanyweka kwenye hakika, supu inanyweka kwenye masuala kama yale ya kuomba dua. Huwezi kunywa supu mtaani. Supu ya mtaani mwezi kuwa wengi, mtakuwa watu wachache, wataingia na kutoka. Pale ununui. Supu imeandaliwa kwa ajili ya sherehe maalum, si ndio? Kwa hiyo lazima tutakunywa. Mimi binafsi nishajiandaa kwenye begi langu. Na pilipili na ndimu, kwa sababu huwezi kutuchelewesha hitima ati kwa sababu ya tangawizi. Kwa hiyo kila kitu kimo. Kwa hiyo wakishapika tayari nitawapa viungo tumalize shughuli.
Kwa hiyo umejiandaa kisawa sawa kwa ajili ya supu.
Nimejiandaa kila kona. Nimejiandaa kila idara. Huwezi kumzika marehemu kamwacha miguu nje. Mmalizie. Wenyewe wamesema hitima hawataki ichukue mpaka siku 40. Hitima wanataka iwe leo. Tutaifanya.
Kwa hiyo umekuja na nini?
Tutaimaliza.
Umekuja na?
Na pilipili, na ndimu, na ndizi, na tangawizi. Wako wanasema kiungo cha tangawizi hawajakipata. Sasa mimi ninacho. Kwa hiyo nitakikamilisha pale, wasipate shida. Nimekuja nacho. Tutakula hitima kwa pamoja, na mimi ni shehe mmoja wapo ambaye ni mkubwa sana kwenye nchi hii. Nitapiga sana kitabu pale. Ya. Ili marehemu wetu apumzike kwa amani.
Bana,
Namtakia kila laheri, maisha mema.
Hiki wanachokifanya Young Africans kutembeza kombe lao Dar es Salaam mpaka Arusha kwa helikopta. Simba Sports Club nataka kujifunza kwa hilo wanalolifanya.
Sisi hatuwezi kujifunza vitu ambavyo havina tija. Ndio maana nimekwambia huyu ni marehemu. Kwa hiyo wanamsafirisha hivi, hawatoweza tena kumsafirisha tena kwa kipindi hiki cha karibuni, na ndio maana wametumia helikopta. Sawa? Lakini miaka hii miwili walitumia helikopta. Sio walitumia gari. Kwa nini mwaka huu wanatumia helikopta? Mara zao wao ni tatu tu. Wakishachukua tatu maana yake mwisho. Ndio maana nikwambia tunaenda kuzika. Kwa hiyo lazima asafirishwe kwa helikopta. Kwa hiyo tutatembea naye kwa helikopta, mwisho wa siku atakuja Jangwani majira saa 1 jioni, tutamaliza kuzika pale. Tukimaliza kuzika shughuli imeisha. Sawa eh? Msimu ujao 24 25 nimekwambia Simba ndio wachukua wale wapya. Yaani bado anapiko Simba ndio wanamchukua. Fuatilia toka huko nyuma tunaanza kuchukua, sisi ndio wanafuata wao. Wao siku zote lazima wachukue nini? Vitu tunavyoviacha sisi. Na maana ni used, wao wanachukua vitu used. Hajawahi kuzoea kuchukua vitu vipya. Na ndio maana nimewapa jina wao ni gereji ya magari. Ya, yani wao vitu vyao used.
Ni rasmi Young Africans anapewa kombe. Kuna chochote ambacho Simba amejifunza msimu huu kwa Young Africans?
Hatuwezi kujifunza. Watu wanapewa kadi za njano, wanapewa umeme, zinafutwa. Simba juzi naambiwa goli lao lilofungwa lile na Tabora wameonewa, nasikia mwamuzi kafungiwa. Wao wamefungiwa waamuzi wangapi? Kagera walinyimwa matokeo, walishinda wakaambiwa offside. Bora kupewa pointi. Kwa nini wao na Simba na Tabora mwamuzi anaonekana kafanya foja? Sasa ndio maana niwaambia kuna watu wanawasaidia kwa nguvu kubwa. Sawa, hao watu. Sababu nisema hao miguu hawana, lakini wanalazimishwa kuwa na miguu. Unampandisha mtu gorofani miguu hana. Na huwezi kumshusha, unamwacha unaondoka. Anashuka na nini? Na lift hamna kwenye lile gorofa. Ungekuwa na lift zinakaa mpaka chini. Lift hamna kwenye gorofa. Kwa kinatokea nini bana? Maana binafsi yule ataumia tu. Atoke kozi ya 12 mpaka kozi ya kwanza. Ataweza? Ngazi zile kwa miguu, magoti yenyewe hamna. Sasa ataumia. Kwa hiyo wao wanataka kuwaumiza, sasa waache waendelee kuwaumiza. Ila Simba ndio timu ya mpira Tanzania. Kuzungumzia mpira Simba Tanzania utazungumzia Simba Sports Club. Mwenye ubishi, mwenye nini mwambie aje akutane na mimi. Nitamuuliza maswali haya mawili. Hata akiwa kafuta karne miaka 100, timu hizi hazijafika miaka 100. Huyu ana 88, huyu ana 89. Sawa? Hawajafika 100. Huyu ana miaka 11 kutimiza karne, huyu hapa bado miaka 12 kutimiza karne. Nitafutie alomaliza karne kati ya vilabu havijaanza aje hapa anapenda hizi timu. Nikimuuliza swali kwamba hii timu ina mataji 30 imefanya nini kwenye nchi, akinijibu mimi naacha masuala ya media kuanzia leo hii. Mimi sizungumzi porojo, nadhani mnanitambua. Mimi nakaa hapa. Mpira.